Jina naitwa Eli Murengo Wino. Mimi ni kocha kutoka Kenya huko. Nimefurahia sana kwa hii nafasi mmepata kuja hapa at least kuona kitu inafanyika hapa. Mimi nilikaribishwa hapa. Nilikuwa na connection hapa nikakaribishwa at least nikuje nione huku. Na nione nini inafanyika hapa. Nafurahi sana na nimepata kocha wetu wa Kenya alikuwa amekuja huko mbeleni, Benja coach Musa Benjamin. Sasa niko hapa kidogo nimeona maboys wako hapa na naona mbele kuna kutafunguka kabisa. Sasa tulikuwa tunataka tu team up na hawa watu wa Tanzania, tuende huko kwa federation pia tuone kama tunaweza saidiana tu link up. Maboys wako hapo wanaweza enda hata kucheza Kenya huko, wa Kenya pia wakuje huko kidogo. Tuinue boxing. Malengo ni at least tuungarishe, tu improve boxing mashinani huko. Maboksa wako Tanzania. In fact tumeona maboksa wako hapa, lakini ni opportunity tu peke yake ndio hawajapata, lakini kuna maboksa hapa upcoming. Ndani ya with that time itakuwa sawa. Nimeona kuna potential, wana potential ya kuenda, kuna potential ya kusonga mbele. Kitu nimelia sana ni ile opportunity zao za kucheza. Wamechukua muda sana bila kupanda ring. Na pale kupanda ring ile pia inafanya profile yao inapanda, na wanaweza pata kitu ya kujimudu pia. Na wengine ni upcoming, hawana kitu ya kujishikilia vizuri. Sasa tunakuwa tunataka at least waongeze game na kutakuwa na wadhamini with the time, watakuja kusimama nao with the time.
Sasa hivi tumekuwa na timu kubwa sana. Yomba Yomba tumekuwa, ndio maana nafikiri unaona mabondia wengine wakubwa, mabondia wengine wazuri kama Saidi Bwanga pamoja na Mahadi. Hawa ni mabondia ambao tutakuwa pamoja na vile vile kutakuwa na mabondia wengine wengi, lakini hawa ndio wa kwanza ambao wanaonekana. Kwa hiyo kuna Saidi Bwanga, kuna Mahadi. Na mimi kama kapteni nipo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na mabondia pamoja na wenzangu tunafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunafikia hadi zile level za kimataifa. Kiukweli kwanza kabisa nimefurahi kwanza uongozi wangu kumleta kocha kutoka Kenya na ameshawasili yuko hapa. Lakini vile vile japokuwa kulikuwa na mipango ya kuwaleta makocha wengine na wengine tayari tushawasiliana nao kutoka Uingereza, Cuba pamoja na Ghana. Lakini kocha kutoka Kenya ameshawasili, tutakuwa naye hapa na tumekuwa naye katika mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru na changamoto ambayo tumejiona tuko nao, kitu ambacho tumepungukiwa ni kwamba ni opportunity, tuna nafasi hatuzipati kwa wakati mzuri, lakini tupo tayari na tupo fiti. Kiukweli kwanza tulivyosikia hiyo issue kwa naibu waziri ni kitu ambacho kimetumotivate sana na kimetufurahisha sana. Kwa hiyo wamegusa mioyo yetu na tukaona ngoja tuwe mstari wa mbele kuonyesha kwamba tuko pamoja na serikali na support kile ambacho wanakifanya, na tunashukuru vile vile kwa kutupa idea nzuri ya kufungua klabu nyingi na timu nyingi na management nyingi sana. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama mstari wa mbele kuonyesha kwamba tuko serious na tumeshaanza kumleta kocha kutoka Ghana, lakini vile vile makocha kutoka Cuba na sehemu nyingi tofauti tofauti watakuwepo hapa.
Kwanza kabisa nipende kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kwa sifu na kuwapongeza na kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa ujio wenu. Kitu pekee ambacho kimenishawishi nije hapa ni kwamba tulikuwa na brother yetu mmoja alituunganisha, kuna mahali alituona akaona hawa watoto wana vipaji, kwa nini siwakutanishe wakafanya jambo? Tukatafuta sehemu sahihi, tukaona sehemu sahihi ni Yomba Yomba, na ni kweli nimefika eneo kubwa, vifaa kama mnavyoona, watu wanapiga begi, watu wote wamevaa glavu, wameenea. Kwa hiyo kilichonishawishi ni kwamba vifaa, pia kuna uongozi mzuri, mazoezi mazuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa na ujio wa kocha kutoka Kenya. Nadhani mmeona hapa tumekuja kupata maarifa mapya kwa kocha wetu kutoka Kenya, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitrain na mabondia na makocha wetu hapa hapa ndani, lakini kuna utofauti kidogo na kuna tulivyojifunza kama mimi kama Saidi Bwanga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mazoezi hapa na kocha mpya kutoka Kenya. Mimi kilichonivutia hapa maana yake kuna mabondia wakubwa na wazuri wakina Rolen, Brother Rolen na kina Saidi Bwanga. Ndio maana sasa hivi wameleta kocha kutoka Kenya, mimi nimejivutia sana. Babangu ndo kocha wangu ndo alinifundisha mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya, alafu mazoezi yanakujenga nidhamu. Kwa hiyo ukifanya mazoezi kwa bidii basi utakuwa mzuri. Kuingia kwenye professional mimi mpaka kwanza nataka nianzie amateur. Maana amateur ndo mfumo wa ngumi. Nikitoka amateur ndo kama miaka 18 ndo nitaingia professional kwa uwezo wa Mungu. Malengo yangu mimi nataka Mungu anijalie niwe bondia mkubwa hapa Tanzania na nje.
Ni Brother Roland, maana Sospo mguu kama wangu napata vitu vingi na nampenda, na Brother Wanga hapa wote nawapenda. Kwa sababu mchezo wa ngumi kama ukiwa huna mazoezi ndio utakuwa unaogopa, lakini ukiwa unafanya mazoezi kwa bidii na ukiwa una akili ya ngumi, basi Mungu atakujalia utafanya vizuri.
Majina yangu naitwa David Yombayomba, ni mwasisi wa timu ya Yombayomba Boxing Club. Lengo na madhumuni ni kumwezi kijana wangu ambaye mtoto wangu anaitwa Michael Yombayomba ambaye alileta medali ya Jumuiya ya Madola mwaka 98 Kuala Lumpur, Malaysia. Nikiangalia obvious kwamba wamemsahau katika Tanzania, lakini mimi nikasema hapana, haiwezekaniki kusahaulika kwa sababu mpaka leo hii hatujawahi kupata medali ya dhahabu mpaka leo ya Jumuiya ya Madola. Kutokana na hayo nikaona nianze polepole, lakini hatimaye malengo yanakamilika. Timu hii au klabu hii ina wachezaji 20, 13 wa ngumi za ridhaa, 7 wa ngumi za kulipwa. Na maono yanaonekanika katika hawa wachezaji, vipawa vipo, uwezo upo. Ambacho tunachohitaji sasa hivi ni kupata support kutoka sehemu mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.